Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, mechi imemalizika EF, wale ambao walikatisha unbeaten kwenu. Stori zote ziliishia pale, mlikuwa wanyonge, lakini leo kama vile unachekelea mzee wangu.
Na mimi nikawa namuuliza hivi zile goli alionifunga ile goli moja pale Mbeya, hivi ilikuwa ni juhudi zake au kikosi chake? Lakini mwisho wa siku kumbe alichukua pointi 3 na goli moja, kumbe na mimi nimechukua pointi 3 na goli langu moja. Na ndio maana nikawa nakaa namuuliza hivi EF ulivyonifunga lile goli moja na ukashangilia na ukavunja ni binteni zangu, hivi ni wewe EF ambao unaning'inia chini hapo kama embe au mwingine? Lakini mwisho wa siku nilivyomtandika, na kwanza unajua wachezaji, unajua mchezaji ambao amesajiliwa kwamba anajua, anayejua anajua. Tunaona alivyoingia dakika ya kwanza, dakika ya pili tu kagusa mpira. Lakini tunaona wenzetu wakisajili mpaka mchezaji anaingia dakika 80 mpaka anaenda kumaliza mpira, kumalizika dakika 90 hajagusa. Lakini unaona sisi mchezaji alivyoingia dakika ya kwanza pili kagusa mpira, mwisho wa siku Mayele katetema kule. Kwa hiyo kwa anamshangilia Mpole. Sasa hivi sijui atamshangilia nani, Mayele anazidi kujikita juu na sisi tunazidi kujikita juu.
Sasa hivi wanashangilia EF.
Kwa hiyo unaona sisi hatunaga mbambamba.
Wanashangilia EF.
Na sisi sasa hivi kwamba tushindani na watoto. Mtoto shindana na baba, baba waga shindani na watoto. Na ndio maana hata kule Zanzibar tulivyokwenda tukasema kwamba tunakwenda kwenye kombe hili la maandazi.
Mtoto yake nepi.
Siku zote baba waga gombei maandazi na watoto, bali watoto waga nagombea maandazi.
Mtoto yake nepi.
Kwa hiyo sasa hii game is over, naomba aje mwingine, mechi hii ishaisha. Walisema kwamba EF anaenda kutonesha kwenye mshoro, mwisho wa siku na mwenyewe nimemkunguta kanarudi kwao Mbeya. Kwa hiyo naomba aje mwingine, sasa anakuja nani? Labda wana kingine kipi cha kusema.
Lakini wanasema ushindi, mnashinda ushindi mdogo sana, goli moja tu.
Goli moja, mimi nachotaka pointi 3, na ndio maana sasa hivi ligi imegawanyika makundi haya makundi yako mawili.
Mawili.
Kuna timu ambayo sasa hivi inaongoza inachukua pointi 3 muhimu, alafu kuna timu inayoshinda goli 7.
Mawili.
Sasa huyo anayeshinda goli 7 8 baada ya msimu, baada ya ile mechi kuisha, naenda kaangalia kwenye msimamo wa ligi unamkuta aliyoshinda goli 8, unamkuta yuko pale pale, yupo kama mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga iko vipi? Unajaza mafuta full tank. Yaani wewe mashine ya kusaga ndugu yangu. Maana wanasema kwamba jaza full tank gari iende kasi. Sasa wewe unajaza full tank. Mwisho siku unaiwasha unaenda hapa na Mbagala Mbando, kirudi unakuta iko pale pale. Kwaona hawa wale wapo kama mashine ya kusaga.
Inaunguruma
Yaani wewe unajaza full tank afu mashine inaunguruma
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
hapa na unarudi unakuta mashine iko pale pale. Kwa hiyo sasa hivi tuseme, kwa sasa hivi ndugu zangu niwaambie, sasa hivi timu zimegawanyika makundi mawili.
Ni kweli. Mawili.
Kuna timu ya pointi 3 na kuna timu ya pointi ya magoli. Sasa sisi tunashinda goli moja au mbili, tunachukua pointi 3. Alafu wala washinda goli 8.
7 7 8.
Alafu tuone mpaka mwisho wa msimu huu nani bingwa. Mpaka sasa hivi nishajikita, nishaongeza, nishakuwa pointi 9, nishampita wale Simbilisi.
Umekionaje kiwango cha MUSONDA ambaye ameingia dakika 3, msajili wenu mpya pia Mudathiri haya pia amecheza leo kwenye ligi kuu? Umekionaje viwango vyao hao?
Na ndio maana ukimwangalia Msondo alivyoingia, unajua mchezaji angalia anavyoingia dakika ya kwanza pila tatu kagusa mpira, lakini wenzetu wala akisajili unakuta mchezaji anaingia dakika 75 mpaka dakika 15 zote zina. Kulikuwa kuna mchezaji wao yule alikuwa anamuita nani yule Mlangi yule, mwisho wa siku anaingia dakika ya 75 mpaka dakika 90 zote zinaisha hajagusa mpira. Lakini unaona kwetu sisi ameingia dakika kwanza pila tatu kakanyaga kampasia Mayele himo katetema. Unaona jinsi gani kwamba mchezaji angalia kwanza anapotoka kwenye klabu, kwanza kwenye ligi ya kwao wanaongoza kimagoli, ni mfungaji bora kama Mayele au la. Lakini wenzetu unaona amemsajili mchezaji mechi 20 kacheza mechi 2, yani mechi 20 zote hajacheza.
Wanatupa tabu mpaka watakuja kwenye Google.
Unaona hata mchezaji nimemtambulisha kule ni kutoka pale Mali. Unaona mchezaji ambaye nimemsajili kutoka Mali pale mpaka sasa hivi yupo kwenye timu ya taifa, sasa hivi yupo anashiriki michuano ya CHAN.
Wanasajili wachezaji hawajulikani.
Lakini wenzetu unaona mchezaji mechi 20 amecheza mechi 2, mechi 18 zote hajacheza. Unaona jinsi gani wale wenzetu wanaokota kwa wanasajili kwa sasa hivi. Wale wache wazulule. Unajua sisi tunavyosajili tupo hapa Dar es Salaam tumetulia, tuna akili zetu, lakini wenzetu tunaona nazulula, lakini kuzulula kwao kumbe alienda kujificha, kukwepa vichapo tutawazomea hapa. Lakini kule kwa tulikuwa kwamba wakichapika tuko live tunaona huko kwenye Insta kwamba watoto wa Mudi Simbilisi wachapika kule Dubai. Wao waje waendelee kujificha, lakini vichapo sisi tunazidi kuvinasa kama kawaida yetu.
Wape baba, wape.
Kwa hiyo sielewi.
Wape, wape, wape,
Wazungu wanakuambia game is over.
wape panado hao.
Mimi sasa hivi nahitaji mechi zangu ngapi?
Wape.
Nahesabu mechi zangu bado 5 au 6 nitangaze ubingwa. Alafu huyo anayeshinda migoli mitano mitano atakuwa na migoli yako huko, afu mwisho wa siku atakuwa na Lambagala, mimi nitakuwa na zangu Oysterbay kule. Hiyo ndio faida ya kuwa na kikosi bora. Kwa hiyo sielewi sasa huyo kocha uliomleta mpaka sasa hivi, endeni wekeni historia, kashachapika mechi mbili. Mechi ya kwanza kachapika pale Zanzibar akasema iko CB. Kaenda Dubai kachapika huyo nani wanaona huyo mchezaji wao waliomsajili kutoka Geita alikuwepo pale, mechi ya pili katoa sare. Sasa sielewi huyu kocha uliomleta, mimi nahisi muda si mrefu tutakuja kupata Tanzania matatizo kwamba wameuawa kocha kutokana na sababu wanapokwenda kwenye kikosi bora, angalia kocha hata anapokaa kwenye benchi anakaa upande upande, unaona ni jinsi gani kwamba huyu ana ugonjwa wa moyo, kwa sababu kocha yule hana hata mkanda jamani.
Wape panado, wape panado.
Ukimwangalia kwenye kiuno amefunga nani, amefunga mkwiju. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba kocha mwenyewe maskini kaenda kwenye timu maskini. Kwa Tusije tukashangaa siku kwa siku hapa.
Waambie hao Madunduka FC.
Simbiliso akapelekwa kwenye mahakama ya makocha kwamba wamemuua kocha wao kwa sababu amekwenda kwenye timu mbovu.
Waambie Madunduka FC.
Kwao acha walukeluka waendelee kuzurura kule. Siko tuko Dar es Salaam tumekula pause, unaona mpaka sasa hivi mimi sijapoteza mwenzangu kachapika Zanzibar kule. Mimi mechi ya kwanza nimeshinda, mechi ya pili nimetoa sare, mwisho wa siku nimewacha kombe la maandazi, ndio hao na wao wametoka. Sasa kama mtu tumeliwacha lile kombe kama tunaelewa kwamba watoto wagombea maandazi, baba gombea maandazi na watoto, ja chukueni kombe, wamelishindwa. Haya, anataka kombe gani? Hapa penyana kuja anachapika mwezi wa 4 ndo tangaza ubingwa. Acha mechi za kimataifa zianza, kija kukungutwa kitolewa, sija akasema anahujumiwa, kumbe yeye mwenyewe ana kikosi kibovu.
Bana, shukrani sana.
Eh bwana, poa poa.
Mmecheza na EF, mmeshinda goli 1-0, ni kama vile ushindi mdogo hivi, mmeridhika nao?
Ujue kitu cha kwanza jomba, ilitakiwa uangalie alafu ujue hiyo ni aje hiyo mpira ambao wamecheza Yanga mwanzo. EF alikuwa kocha wao alikuwa amewapanga kwa mbinu mbili. Mbinu ya kwanza warudi nyuma, nadhani wewe mwenyewe uliona. Alafu mbinu ya pili yule nani kipa wao alikuwa yani anachelewesha muda. Mbinu ya mwisho ya tatu alikuwa anakata sana, wasingekuwa wanakata afu Mayele acheze mchezo wake pale tungewapiga 50 bila. Yaani washukuru Mungu.
Ameingia MUSONDA ambaye ni ingizo jipya kwenu, mmeridhika na kiwango chake ambacho mmekiona? Pia Mudathiri Yahya ambaye alicheza kwenye kombe la Mapinduzi leo tena akacheza kwenye ligi kuu, vipi viwango vyao? Wanaingia kwenye kikosi cha Yanga direct unawaona?
Yaani kwanza ile ni moja kwa moja, sio direct, itakuwa ni kizungu watu hawataelewa. Wale wanaingia moja kwa moja. Mfikiria mtu kama MUSONDA, umeona ndo kwanza amekuja kakichafua pale, umeona amekosa kosa kama goli tatu, amekosa kosa. Je, ile combination ikikamilika pale, hapa Mayele hapa MUSONDA, mama yangu we, anakufa mtu 50 bila na kuwekea ahadi hiyo.
Lakini unadhani bado ule uhaba wenu labda kuhitaji kushinda magoli mengi kama vile unaendelea hivi? Inaonekana leo mmeweka full mkoko, mmecheza baadaye na double striker, lakini baadaye mkaongeza striker mwingine mkawa nao watatu, lakini bado still Yanga mna struggle kupata magoli mengi.
Hii hapa unajua ni mpango wa mwalimu na huu mfumo nadhani umeanza kuona sasa hivi. Kwa hiyo wakizoeana wale kuna balaa linakuja. Sisi tunataka Simba, hao wengine takataka. Simba sisi ndo wapinzani wetu. Tunataka tuwapige 50 bila. Wao walitupiga 5, ndo zile wanaongea. Sisi tuwapige 50 bila, tuwe tumevunja rekodi ya dunia.
Kwa ushindi huu wa leo una tafsiri gani kwenu nyinyi kama mashabiki wa Young Africans, kama wananchi?
Ni kwamba tu kombe ni la kwetu na ufungaji ni wa kwetu. Labda walete fitna zingine.
Ukitazama labda kiwango cha mabeki wako Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni ambaye alikuwa nje kidogo kwa muda mrefu, lakini leo amerejea, performance yake unaizungumziaje?
Bakari naona leo amecheza vizuri sana. Ukiangalia hata jinsi alivyokuwa anakaba kwa akili. Leo nadhani hata madhambi ya kufanyika sana kwa upande wa Mwamnyeto.
Shukrani sana.
Asante, baadaye kwenye mbege.
Bana, mechi imemalizika EF, wale ambao walikatisha unbeaten kwenu, story zote ziliishia pale, mlikuwa wanyonge, lakini leo kama vile unachekelea mzee wangu.
Na mimi nikala muuliza hivi ile zile goli alilofunga ile.